Jumla tumegundua bado tunao changamoto kubwa sana ya baadhi ya waajiri kutokujisajili katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, na tumebaini katika mkoa wa Morogoro bado kuna idadi kubwa, na maelekezo yangu ni kwamba wale waajiri wote ambao hawajajisajili katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi basi wafikishwe mahakamani kwa mujibu wa sheria inavyosema, na hasa kile kifungu cha 71 kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya fidia kwa wafanyakazi. Lakini pia tumegundua bado tuna changamoto kubwa sana katika sheria namba 6 mwaka 2004 ambapo bado waajiri wengi hawakidhi matakwa ya sheria yetu kwa kutoa mikataba ambayo imetajwa kisheria na ambayo pia imekuwa ni changamoto kubwa sana. Maelekezo yangu ni kwamba waajiri wote ambao tumewapitia na wale ambao hatujawapitia wahakikishe kwamba wanarekebisha mikataba, iwe mikataba inayotokana na sheria inavyosema, ili kumfanya mfanyakazi wa Tanzania apate haki zote za kimsingi kutokana na mkataba huo. Lakini pia tumeona katika baadhi ya maeneo kuna changamoto ya kufuatilia masuala ya afya na usalama pahala pa kazi, na nimetoza faini katika baadhi ya maeneo. Katika hoteli ya Midland, kwanza kabisa wanakiuka sheria namba 6 ya mwaka 2004, sheria ya ajira na mahusiano kazini, juu ya kutoa mikataba inayokidhi matakwa ya sheria. Na hivyo maelekezo yangu ni kwamba ndani ya siku 14 Midland Hotel muhakikishe mnawasilisha katika ofisi ya kazi mkoa, ambao pia nao watawasilisha kwa kamishna wa kazi, mikataba inayokidhi matakwa ya sheria yetu inavyosema. Kama hamna uelewa katika jambo hilo, nendeni ofisini, labor officer atawaelekeza ni hatua gani za kuchukua katika kuifanya mikataba hiyo iwe inakidhi mahitaji ya sheria yetu namba 6 ya mwaka 2004. Cha pili, tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2017 watu wa OSHA walikuja hapa wakafanya ukaguzi juu ya afya na usalama pahala pa kazi, wakagundua mambo mengi na wakawapa muda ya ninyi kurekebisha hayo mambo ambao waliyabaini, ambayo yanakiuka sheria ya afya na usalama pahala pa kazi, lakini hamkuyafanya mpaka leo. Nimekuja mimi hapa siku ya leo, hamkurekebisha na taarifa ninayo hapo. Kwa hiyo kwa yale ambayo tumeyabaini hamjafanyia kazi, tunawatoza faini ya shilingi 2,700,000 ambayo inatokana na kushindwa kukidhi yale mahitaji ya sheria ya afya na usalama pahala pa kazi. Cha tatu, mmeshindwa kuniletea nyaraka za kuthibitisha kwamba mmejisajili katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Naagiza wafanyakazi wa WCF wachukulieni hatua ya kuwafikisha mahakamani mara moja kujibu mashtaka ya kutokujisajili katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi mpaka pale mtakapoleta uthibitisho wa kuthibitisha kwamba mmejisajili katika mfuko, kwa sababu hivi sasa mmeshindwa kutoa nyaraka yoyote, na kule katika mfumo kule ofisini hamuonekani kwamba ninyi mmejisajili. Kwa hayo ndo maelekezo yangu, matatu katika eneo lako hili la kazi, na utapewa utaratibu na maafisa wangu na myafanye haya ndani ya muda mfupi. Wafanyakazi wa aina hii ambao wako hotelini hapa, ambao wanafanya kazi za kawaida, wenyewe wanapaswa kupewa mikataba ya kudumu ya muda wote, sio hiyo ambayo mnawapa ya kipindi cha mwaka mmoja mmoja, ambao ni kinyume na sheria. Na ndio maana nikawa nauliza, nataka nijue ni nani anayewasaidia hapa kuwashauri katika masuala ya kisheria. Bahati nzuri umeniambia hayupo muhusika.
Nadhani mkurugenzi anaweza kawa na majibu mazuri, anaweza
Sasa mimi naacha maelekezo hayo, mimi naacha maelekezo, akija ayakute hayo maelekezo. Na hapa mmejisajili katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi.
nadhani majibu yote anaweza kawa nayo mkurugenzi.
Mkurugenzi yuko wapi?
Kwa sababu mimi ni supervisor, yuko nje ya ofisi.
Yeye yuko wapi?
Sijajua kama
Hauna simu yake?
namba yake ya simu. Sijajua kama meneja anayo.
Wewe hauna namba ya mkurugenzi?
Ila labda niangalie mapokezi hapo.
Namba ya meneja?
Sijaishika. Namba ya meneja.
Mpigie meneja mweke loudspeaker. Lakini lengo kubwa ni kutaka waajiri wote kuhakikisha kwamba wanaziheshimu na kuzifuata sheria zetu za masuala ya afya na usalama pahala pa kazi, ili tuilinde nguvu kazi ya kijana huyu mfanyakazi wa Kitanzania ambaye ana wajibu wa kuitumikia na kulijenga taifa lake, na hivyo kufanya kazi katika mazingira ambayo ni rafiki na salama. Lakini la mwisho kuliko wote, leo nimetoa wito ambao nataka nirudie kwa waajiri wote nchi nzima kuhakikisha wanawaajiri maafisa rasilimali watu ambao wana vigezo na wenye ujuzi wa fani husika. Maeneo mengi tuliyopita, migogoro mingi inasababishwa kwa sababu ya kutokuwa na watu wenye uelewa.
Hapana, hizo fine, mimi nilikuwa nafanya sawa umeme.
Nataka nikuulize manager, una wafanyakazi wangapi hapa?
Wafanyakazi tuna kama.
Kazi 34. Wote wana mikataba? Wote wana mikataba ya ajira?
Karibia wote wana mikataba. Wote wana mikataba.
Umesema karibia wote. Kwa sio wote, si ndio?
Wote wana mikataba.
Wote wana mikataba. Nikiomba naweza nikaipata hapa.
Sasa hivi
Kwa nini?
Tunaomba utoe sauti kwa sababu tunahitaji headset hapo kwenye chombo chetu.
Kwa nini? Iko wapi mikataba?
mikataba anakuwa na
Anakaa mkurugenzi mwenyewe. Nakala hawana wafanyakazi. Eh?
nakala iligawa mara
Na mnapa mikataba ya muda gani?
mikataba
Yaani
Huyu ni meneja kweli?
ya mwaka mmoja.
sauti yake. Sauti.
Katika fani hiyo. Na hivyo kukuta watu wanaochukua watu wa kawaida kufanya kazi hiyo ambao hawawezi kuzitafsiri sheria na hawawezi kuwashauri vizuri waajiri. Kwa wito wangu na rai yangu ni kwamba waajiri wote nchi nzima wahakikishe wanaajiri afisa rasilimali watu ambao wanakidhi vigezo, kwa maana wenye ujuzi na ambao ni sehemu ya taaluma yao. Wakifanya hivyo watakuwa wamesaidia sana kutatua migogoro, kwa sababu asilimia kubwa ambao tumewapitia wanashindwa kuzitafsiri sheria zetu za kazi zinasema nini, na wanashindwa kumshauri ipasavyo mwajiri, na hivyo kupelekea mfanyakazi kukosa haki zake za kimsingi. Asante sana.
Tuko mkoa wa Morogoro katika zoezi letu la kukagua waajiri ambao hawajajisajili katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Katika mkoa wa Morogoro kuna takribani ya waajiri 536, lakini katika hao waliojisajili ni 294. Kwa maana hiyo utaona nusu ya waajiri katika mkoa wa Morogoro bado hawajatekeleza sheria ya fidia kwa wafanyakazi. Kwa hiyo zoezi hili ni endelevu na pale mheshimiwa alipo endelea kutusaidia, lakini sisi kama mfuko bado tutaendelea kufanya ukaguzi wa waajiri wote ambao hawajajisajili katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Hatua mbalimbali tumeanza kuzichukua ikiwemo kupeleka wakurugenzi wa makampuni tofauti ambao hawatekelezi sheria ya fidia kwa wafanyakazi. Na zoezi hili litaendelea pia kwa mkoa wa Morogoro kwa waajiri ambao bado hawajajisajili, bado wana muda, wanaweza kwenda kwenye ofisi za kazi au ofisi za mfuko wa fidia kwa wafanyakazi zilizopo Dar es Salaam na kuweza kujisajili ili kupunguza adha ya kupelekwa mahakamani. Lakini kwa waajiri ambao bado wataendelea kukaidi, sheria itafuata mkondo wake, watachukuliwa hatua ikiwemo ni pamoja na kupelekwa mahakamani, na ikibainika kuna tozo ya faini ya milioni 50 au kufungwa au vyote kwa pamoja.
Mmetuona kwa karibu hii wiki nzima tukiwa katika ziara ya kufanya kaguzi katika sehemu za kazi pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa Anthony Mavunde, na zoezi letu kama ambavyo tumeona kwamba tumebaini kwamba bado kuna changamoto ya wafanyakazi kutokuwa na mikataba ya kazi, na hata kama na mkataba unakuwa na mkataba labda wa miezi mitatu au mwaka mmoja. Na tunaendelea kuwasisitiza waajiri wetu wote kwamba wawe wanatoa mikataba endelevu kwa wale watumishi ambao wanafanya kazi hiyo hiyo kwa muda mrefu. Mikataba ambayo ni maalum itolewe tu kwa yale makundi ambayo viongozi wa hiyo taasisi au yale makundi machache sana ambayo yanafanya kwa muda mfupi sana wa kazi. Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitiza, na pia tunatamani kwamba waajiri wote basi, ili mfanyakazi ajue kwamba anapata nini katika mshahara wake. Kwa sababu changamoto mwajiri anakuwa hajui amepata nini. Basi waajiri waendelee kutoa zile salary slip ili mfanyakazi ajue nimepata shilingi ngapi, na katika shilingi ngapi yangu hiyo nimekatwa kiasi gani, na makato yanayostahili kukatwa ni yale tu ambayo yanaruhusiwa kisheria. Na vile vile tunawasisitiza waajiri wote waendelee kujiunga na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, wachangie katika mifuko ya hifadhi ya jamii ili mfanyakazi huyu anapofika kule mwishoni, anapofikisha ule umri wa utu uzima, anaposhindwa kufanya kazi, basi hii pesa yake ya kustaafu iweze kumsaidia. Ndio lengo kubwa la kwa nini tunang'ang'aniza mtumishi huyu achangie katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo huo ndio ni wito wangu kwa waajiri wote, watekeleze sheria yetu namba 6 ya mwaka 2004 pamoja na sheria ya mfuko wa fidia, pia na kuangalia usalama mahali pa kazi, kwa sababu hiyo nayo imekuwa ni changamoto kwamba tunakuta mahali pa kazi si salama na unakuta si rafiki. Kwa hiyo tunasisitiza waajiri wote kwamba hayo maeneo ya kazi basi yawe salama kwa wafanyakazi, kwa sababu hii ni nguvu kazi ambayo inatakiwa katika nchi kwa ajili ya kukuza uchumi na kujenga nchi yetu.
Hili zoezi limekuwa ni endelevu na tumekuwa tunaongozana na naibu waziri, amekuwa amezunguka karibia mikoa zaidi ya 6, na kwamba sisi kama OSHA wasimamizi wa sheria namba 5 ya mwaka 2003 ya masuala ya afya na usalama, tumekuwa tumebaini makosa mengi ya kiusalama, ambapo mojawapo ni mazingira magumu ya wafanyakazi.
ambao tunasema ni offensive environment. Vile vile vitendea kazi, vifaa kinga sehemu kubwa havipo. Na katika hili zoezi tumekuwa tumeongozana na Mheshimiwa Waziri na ameweza kuandika faini ambazo zinazidi karibia milioni 100 kwa yale maeneo ya kazi ambayo yameshindwa kutekeleza sheria namba 5 ya afya na usalama mahali pa kazi.